Basi wakati huu naomba tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana, wengine hunena Eliya, wengine Yeremia, na pia wengine mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tasoma tena kitabu cha Yohana sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunaendelea kumhubiri huyu Yesu aliyetuokoa, aliyekufa wakampiga, wakamtesa, wakamtemea mate, wakamvalisha miba, wakamvua na mavazi. Huyo ndiye tunayemhubiri. Alafu alipokufa siku ya tatu akafufuka. Haleluya! Huyo ni mwanaume wa ajabu. Siku ya tatu akatoka kaburini. Hata walinzi walipokuwa wanalinda wote wakaanguka chini, maana ametoka mwanaume. Haleluya! Ametoka mwanaume kaburini, waliyemtesa akashinda mauti. Hakuna mtu aliyeshinda mauti zaidi ya Yesu Kristo. Haleluya! Na ukiokoka atakushindia mabaya yote, yote anayekutesa hutateseka tena. Mwanaume alipokufa wakamzika, wakaweka jiwe, lakini siku ya tatu akachomoka. Haleluya! Akatoka kaburini, kaburi likawa wazi. Wanafunzi wakaenda kuangalia, malaika wakasema, huyu amesha kwenda zake, amekwenda kwa Baba. Nendeni mkamwangalie, nendeni mkamwambie wenzenu wote ya kwamba ameshaondoka. Haleluya! Kama alivyosema siku ya tatu atatoka kaburini, na ndio maana leo ametoka. Huyo ndiye tunayemhubiri. Hata leo hii watu wanakwenda kufunguliwa, kwa sababu mwanaume yupo tayari kuwafungua, yupo tayari kuokoa, yupo tayari kuponya, yupo tayari kuwaponya watu wenye mateso. Ikiwa una mateso jioni ya leo, yupo mwanaume, haleluya, aliyetoka kaburini akashinda mauti, akashinda magonjwa, ndiye tunayemhubiri. Sikiliza, Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 na ule mstari wa 13, Biblia inasema Yesu alikwenda Kaisaria Filipi. Huko Filipi, sawa sawa na mtu anaposema nilikuwa Mtwango, nilikuwa Njombe mkoa, nilikuwa Njombe ya Mtwango. Haleluya, haleluya. Sasa alipokwenda akawa na wanafunzi wake. Biblia inasema akaona wanafunzi, akawaangalia watu wa mji ule, Akaona wana mashaka, akaona wana hofu, akaona hawajamuelewa. Akawarudia wanafunzi akasema hivi, eti huko watu wananinenaje? Wanasema mimi ni nani? Haleluya! Wanasema mimi ni nani? Maana sijafahamu vizuri, nataka nithibitishe. Je, wananielewa? Maana wagonjwa wanapona. Haleluya! Watu wanafunguliwa. Wananineneje? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni Yeremia. Akawageukia wanafunzi wake akasema, ninyi je, mnaniita mimi ni nani? Haleluya, haleluya. Unajua, unaweza ukaokoka usitambue unatembea na nani, uliyempokea ni nani, ana kazi gani, anafanya nini, mnaniitaje? Akasema Petro akasema, akajibu akamwambia, wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya! Akashangaa kwa sababu hakuwa amewaelekeza, akawa anashangaa. Akasema, kuanzia sasa wewe Petro, wala hukufunuliwa katika mambo ya mwili, haya ni mambo ya rohoni. Kuanzia sasa cheo kinapanda. Haleluya! Cheo kinapanda. Ukiokoka yuko anakupandisha, ukiokoka yupo anakaa na wewe, ukiokoka yupo mwanaume atajidhihirisha kwako. Akampandisha cheo, akasema, wewe ndiwe Petro, katika mwamba huu, haleluya, utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitafanikiwa. Haleluya! Ukiokoka wala shetani wala milango ya kuzimu haitafanikiwa, bali Mungu ataweka ulinzi, atakutetea, atakupigania, atakuongoza. Akasema, lilofungwa duniani na mbinguni limefungwa, litakalofunguliwa mbinguni na duniani limefunguliwa. Haleluya! Maneno ya Mungu ni mazuri, yana ushindi, yana ushindi mkubwa. Sikiliza, akasema wananinenaje? Nataka nirudi kidogo nyuma. Je, wanamnenaje? Unajua tunaposema Yesu watu wanamuelewaje? Wanamuelewaje Yesu? Inawezekana watu wanakwenda kanisani wanarudi na matatizo kwa sababu hajamjua mwanaume aliyekuja duniani, aliyekuja kuwafia watu, aliyekuja kuteseka, aliyekuja kutukanwa, lakini hawamjui. Watu wanafikiri kwamba kwenda kanisani au kuvaa msalaba ndiyo uzima. Sikiliza mpendwa, sikiliza mtu aliyemtena. Nataka nikwambie kwamba huyu Yesu tunayemtangaza hajafa, alifufuka, yuko huru, yuko ndani ya mioyo ya watu, anajidhihirisha, anajifunua. Haleluya! Aise, unajua Yesu ajabu sana. Akasema, wananinenaje? Wananitambuaje? Wengine wamfahamu, na ndio maana wanapotea mlango, anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anakwenda kutaka msaada. Hajamjua mwanaume aliyekuja duniani, hajamjua mwanaume aliyetufia dhambi, hajamjua mwanaume kwamba anaponya magonjwa, kwamba anaweka ulinzi, kwamba anatetea hapa duniani. Kisha utakapoondoka duniani unakwenda kupumzika kwa Baba yetu. Haleluya!
Hawajamtambua, lakini wakimtambua watakuwa salama. Ukimtambua jioni ya leo utakuwa salama, utakuwa huru. Sikiliza nikwambie, akasema wengine hawajanitambua, na ndio maana hawajajua ni nani, na ndio maana wanapotea, hawaelewi ni nani mimi, nilikuja kufanya nini. Sikiliza, mtu aliyemkena huyu Yesu aliyemwokoza, aliyekufa akafufuka, alikuja kuponya, alikuja kukuondolea mateso. Haleluya! Alikuja kuondolea mateso. Usiteseke tena, acha kuteseka jioni ya leo, acha kupata shida wakati Yesu yupo. Na ndio maana akasema kitabu cha Luka, ukisoma Luka 19 ule mstari wa 10, anasema Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kuna watu wamepotea, hawajajua jina la Yesu lina kazi gani, hawajajua Yesu alikuja kufanya nini, na ndio maana wamepotea mlango, na ndio maana wanataka msaada kwa wanadamu, na ndio maana wanataka msaada kwenye vitu ambavyo havitakusaidia. Wengine wanatafuta msaada kwenye vitambaa, wengine kwenye chumvi, wengine kwenye mchanga. Sikiliza mpendwa, unamtambuaje Yesu? Hata kama unasali, unamtambuaje huyu mwanaume aliyekuja duniani? Unamtambuaje? Njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu. Acha kupotea, acha kuteseka, acha kwenda kwa ganga, acha kujitesa, acha kimbia kwa Yesu, hakuokoa, hakupe uzima. Haleluya! Uzima uko ndani ya mwanaume Yesu wa Nazareti aliye mwanaume Yesu. Hawakutambua, ndio maana watu wanapotea, hawajui yuko nani, hawajui alikuja kufanya nini. Sikiliza, huyu mwanaume Yesu hawajui, na ndio maana wanaendelea kuhangaika, unaendelea kupata mateso. Mateso ya nini? Wakati Yesu alimaliza kazi, akasema imekwisha, hakuna mateso tena, mwanadamu hakuna kuteseka. Akiniamini na kunikimbilia, akiingia ndani yangu, mateso yote yamekwisha. Haleluya! Hakuna mateso tena ndani ya mwanaume Mwokozi aliyetuokoa. Haleluya! Akamaliza mateso yote. Na ndio maana tunaimba na wimbo alimugati mwa Yesu. Akamaliza kazi, akasema wananitambuaje? Unamtambuaje huyu Yesu? Unamtambuaje Yesu? Unamtambuaje? Na ndio maana unateseka. Akasema unamtambuaje? Petro akajibu, nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu Kristo alikuja duniani kuwaokoa waliopotea, kuwafungua waliofungwa. Nataka nikwambie usipotee. Yesu Kristo wa Nazareti yuko tayari jioni ya leo ili akufungua. Yuko tayari jioni ya leo. Acha kupotea, acha kuhangaika, acha kuwa na mateso, acha kuwa na magonjwa, acha kusali. Unakwenda kanisani lakini magonjwa unayo, unashinda kupona. Sikiliza, siku moja ukisoma kitabu cha Luka sura ya 6, kuna mtu mmoja ilikuwa siku ya Sabato, Yesu akaingia. Alipoingia mle ndani akamkuta mtu mgonjwa, akamkuta mtu anaumwa. Haleluya! Anaumwa mgonjwa, mkono wa kupoza, amepoza upande. Akamwangalia na jamaa yakasema tu anataka kufanya nini huyo? Anataka fanya nini?
Kafanya nini? Yesu akamuita akasema, wewe njoo, simama hapa mbele. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kupata mateso? Haleluya! Watu wako ndani lakini wana mateso. Watu wanasali lakini wana mateso. Watu wanasali lakini ni wachawi. Watu wanasali lakini ni waganga. Sikiliza, mtu aliyemkena Yesu amekuja kwa ajili ya kuokoa. Yesu amekuja kukutoa kwenye mateso. Acha kuteseka. Yupo mwanaume Yesu. Haleluya. Wanakwenda huko ni wagonjwa. Akamwambia simama katikati. Akamwambia nyosha mkono wako. Akanyosha mkono akapona, akawa mzima. Wakaanza kumvizia. Sikiliza, watu wapendwe mzima, lakini jioni ya leo kimbilia kwa mwanaume huyu Yesu Kristo, uwe mzima, uwe mzima. Kimbilia kwa Yesu, hakutoa kwenye mateso, hakuokoa na taabu zote, hakuokoa na shida zako, hakuokoa na dini yako. Wenda kwa Yesu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri. Akiingia ndani yako, akipenya hakuna uzima, akipenya uzima unakuwepo, akipenya uzima unaingia ndani yako. Mikosi, laana, nguvu za kichawi, mitego yote inanyamazishwa, maana mwanaume oh, haleluya! Nikampokea mwanaume, mwanaume asiyeshindwa, mwanaume anayeweza, mwanaume anayelinda, mwanaume anayetetea, akanitoa. Haleluya, haleluya! Na ndio maana tunazihubiri habari njema za wokovu. Haleluya! Akatutoa kwenye dini na msalaba. Nilikuwa navaa, unafika hapa, unafika hapa, unatikisika, unayumba hivi, unayumba na wachawi nao wanakuja wanakaba, na msalaba ninao. Haleluya! Nimefungiliza na kailizi, nimesema kaulizi kuja kufungua. Wakati nimeokoka nikakuta zilikuwa ni mdudu wale wanaotengeneza vijiti wale, vijiti wale. Ukienda porini kuna kile kijiti kimejenga kajumba, kumbe ni yule mdudu alishafariki siku nyingi. Watu wameliwa, acha kuliwa. Haleluya! Nataka nikwambie, ukija kwa Yesu umepata uzima, umepata ulinzi, umepata amani. Haleluya, haleluya! Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume, Yesu ni mwanaume. Hakuna mwanaume zaidi ya mwanaume Yesu Kristo. Kumbe wameniwekea kalisha kufa, yaani kalitikisika siku zile za kwanza, kwamba angalia nimekuwekea kitu kizito, kumbe ni mdudu wameunaliwa. Haleluya! Sasa yule mganga mimi nilimwendea nikasema, mzee, sema ukweli, uliweka nini? Uliweka nini? Maana nina hasira, si nimeokoka, naelewa huwezi kunifanya kitu kwa sababu Yesu ameingia ndani yako. Usiteseke. Yesu alikuja kuokoa watu. Hawajamjua Yesu ni nani, na ndio maana wanataabika. Utakuta wanakwenda kununua mchanga, wanalenua malaleso. Acha mpacha, njoo kwa mwanaume Yesu. Haleluya! Unakuta wanahangaika, anasema sijui niende wapi. Nataka nikwambie, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu aliyemwokoza, huyu ndiye mwenye uzima. Hakuna uzima wowote kwa mtu asiye na Yesu. Amewekwa ni chakula cha wachawi, ni chakula cha matego, ni chakula Wachawi wa ajabu sana wameweka sheli kwa watu za kuchota damu. Ukilala tu anafika anachota, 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 anajiendea. Kama ni Iringa, Iringa nako kula anaenda kachota, anarudi.
Acha mambo hayo. Acha. Acha wachawi wanaonisikia. Acha mambo hayo. Haleluya. Tunakufungia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama Bwana alivyosema, wewe ndiwe Petro, katika mji huu utalijenga kanisa, wala milango ya kuzimu haitashinda. Wezi kushinda. Haiwezi. Haiwezi. Haiwezi kushinda habari ya wachawi. Ukishaokoka, lakini ukikaa unakuwa sheri yao. Ndio maana kula matunda wala hunenepi. Unajaribu kula vyakula vizuri, kamwili hakaji. Hai jamani, ukienda hospitali unasema kazana kula matunda, damu chache. Kumbe wenzio wanachota. Wanachota. Wewe unasema eti nikazane nunua. Shetani ni mjanja, akitaka kuharibia hata fedha zako, usijaokoka anakuharibia, anakupa magonjwa, utaendelea kwenda hospitalini kila wakati. Kumbe shetani anachukua hela zako, zikiisha ugonjwa umeisha, haupo. Hiyo ni adui shetani. Lakini ukiokoka, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo kuna raha, kuna raha ya ajabu. Ukiokoka, ukiingia ndani ya Yesu, nataka nikwambie, utamwona Bwana akikulinda, hatakuacha. Ameahidi ulinzi, ameahidi ulinzi, ameahidi ulinzi, ameahidi uzima, ameahidi. Haleluya! Unajua Mungu ni wa ajabu. Mungu alitengenezea uzima, akaona wanangu wasihangaike. Ndio maana ukisoma akasema wote, Yohana, wote waliompokea aliwapa uweza. Haleluya! Ukishampokea unapewa nguvu mpya. Haleluya! Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Ni mali ya Bwana. Ukiokoka mpendwa, utakuwa mali ya Yesu. Hakuna mchawi atakayekugusa. Yesu akiingia ndani yako ataweka ulinzi katika nyumba yako. Haleluya! Wakaweka, tukamwombea, wakaondoka. Baada ya muda mfupi anakufa. Walikuwa watu kama 6. Akaanza kufa mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine, mpaka sasa hivi sio mbaki wawili. Kwa nini? Kwa sababu Yesu, haleluya, Yesu nilisema jana, ukijificha, haleluya, ukijificha kwake aisee, kuna raha. Yule kijana akawa yuko salama, lakini angeishazikwa siku nyingi. Sio wote wanaokufa ni mpango wa Bwana, wengine wanalogwa. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo, ili usilogwe, jioni ya leo uabudu kwa amani, jioni ya leo umuone Mungu. Njoo kwa Yesu akuokoa, njoo kwa Yesu, kimbilia kwa Yesu, acha mambo hayo, acha mambo hayo, kimbilia kwa Yesu, acha, haleluya, acha kusitasita, acha, njoo kwa Yesu. Yesu ni hatari, akiingia anasambaratisha, akasambaratisha. Mtu mmoja tena, siku moja akaja akasema pepo hizo tunaombea. Wakasema tutaka tubue, tuishamaliza kila kitu, lakini amekimbilia huko, tumeshamkosa. Kumbe ukikimbilia kwa Yesu, shetani anakukosa wewe, sio mali yake, lakini wakitafuna, hey, yeye unakuwa kitafuno chake, maana tayari atakumeza. Yeye kazi yake ni kumeza, kazi yake ni uharibifu, kazi yake ni uharibifu. Sikiliza jioni ya leo, Yesu akasema wananitambueje? Wanamtambueje Yesu? Unamtambueje baba? Unamtambueje mama? Unamtambueje huyu mwanaume?
Yesu wa Nazareti aliye hai. Unamtambuaje? Nataka nikwambie, Yesu alikuja duniani ili kuokoa na kuponya. Amesema katika kitabu cha Yohana, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba, mtu hawezi kwenda mbinguni bila kwa jina la mwanaume Yesu. Hawezi, hawezi, hawezi mtu kwenda mpaka uwe na Yesu Kristo. Ukiingia ndani yake, yeye anakuonyesha njia ya kwenda kwa Baba. Hata ukiondoka unakwenda kwa Baba kupumzika. Na uzuri tumeahidiwa wapendwa, amesema tafuta machozi, kila jicho litafutwa kwa sababu ya damu yako. Haleluya! Tukazane. Haleluya! Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji, huwezi kwenda mbinguni bila mwanaume Yesu. Bila mwanaume Yesu huwezi. Bila kuokoka huwezi. Hata kama una dini nzuri huwezi. Huwezi. Maana Yesu ndiyo njia. Utakwendaje pasipo Yesu? Nani atakuonyesha kwa Baba? Nani atakuonyesha njia? Nani atakwambia pita njia hii? Hakuna. Lakini akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu. Sikiliza mtu aliyemkena, huwezi kwenda mbinguni kwa njia ya mtu yeyote. Unakwenda mbinguni kwa jina la Yesu, kwa njia ya mwanaume Yesu. Ukimpokea Yesu ndipo utakwenda mbinguni. Hata ukifa wakikuingiza kanisani, unajua watu wengine wanateseka sana, wakiniingiza kanisani wanafanya sala sala. Hey, huko ni kudanganyana. Yaani watamuombea kanisani, yeye ameshakata roho. Hapana, mpaka uwe ukiri kwa kinywa chako, matendo yako yaonekane yako salama. Biblia inasema katika nikiri kwa kinywa chako ndiye atakayekuwa ameokoka. Bila Yesu kuingia ndani yako haiwezekani. Yeye ndiyo njia. Waingize kanisani, walale siku tatu, wanaimba, wanaomba na kuomba, wachungaji wamezunguka. Bila kuokoka, mpendwa, haiwezekani. Unajitaabisha bora. Haleluya! Nataka nikwambie Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Hakuna jina lolote la mtu kwenda mbinguni mpaka uingie kwa Yesu Kristo. Yesu aingie ndani yako ili uwe na usalama, mpaka Yesu aingie ndani yako. Na bila kuokoka hakuna kwenda mbinguni mpaka Yesu aingie ndani yako, mpaka Yesu aingie ndani yako. Yesu akikaa ndani yako ndipo utapata wokovu, lakini vinginevyo iko shida, iko tabu na mateso, kwa sababu shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini, anafanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana. Na ndio maana watu wanateseka, hawamjui Yesu alikuja kufanya nini, hawajui na walijui jina la Yesu limekuja kufanya nini, hawajatambua. Na ndio maana wako kwenye mateso, na ndio maana wako kwenye shida. Na ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Kazi ya Yesu ni kukupumzisha. Hata kama ulikuwa na mizigo, shetani alikugandamiza, yeye anakupumzisha, anakutua mizigo yote, unakuwa salama, unakuwa uko free, uko vizuri, wala hakuna tabu yoyote. Njoo kwa Yesu ili akuokoe. Sikiliza, mtu aliyemkena bila kuokoka, iko shida kwako. Hata kama utasali sala zote, hakuna utakayobakiza. Bila Yesu ndani yako hakuna wokovu, unapata tabu bure.
Njoo kwa Yesu Kristo ili ya kwamba kuhurumia, maana amekuhurumia. Amesema yatosha, umezunguka vya kutosha, umeenda kwa ganga vya kutosha, umezunguka tosha, umechukua mchanga, umechukua vitambaa, umechukua na mafuta, umemwagilia ndani ya nyumba, lakini hakuna chochote. Lakini jioni ya leo Yesu Kristo wa Nazareti anataka ingia aje ndani yako ili akuhurumie na mateso, ili akuhurumie na shida zako, ili akuhurumie na magonjwa. Yesu mwanaume, Yesu mwanaume aliyefufuka siku ya tatu akatoka kaburini, nataka nikwambie yuko tayari aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako, aingie ndani yako. Yuko tayari aingie ndani yako, aingie ndani yako, amalize shida zako zote, shida zako zote. Watu wanataabika, vijana wanateseka, mabinti wanateseka, watu wanateseka, hawalijui jina la Yesu. Nataka nikwambie, bila kuokoka utapata shida. Wengine wanasema mimi nitakwenda kuchukua. Wengine wanafikiri nikishakuwa kwenye dini nina cheti changu, anafikiri ndio msaada wa cheti cha ubatizo, anafikiri ndio msaada vyeti, anasema nitaonyesha cheti wanifanyie sala. Sikiliza, hakuna cheti kitakachompeleka mtu mbinguni. Mbinguni ni Yesu peke yake ndiye anayekupeleka mbinguni. Uwe unasali sana, uwe una dini nzuri, uwe kiongozi, sikiliza, njoo kwa Yesu akuokoa. Haleluya! Ili utokane na mateso yako. Mateso unayapata, lakini umejikaza, uko kwenye dini lakini una mateso. Kusali unasali, inawezekana ulikuwa ni kiongozi mpaka sasa, lakini mateso unapata, lakini dini umeshikilia. Kwa waganga unakwenda na kulewa unalewa. Sikiliza nikwambie, hayo ni mateso, na una wake wanne na bado unataka kuongeza na mwingine, lakini bado unasali. Sikiliza, hiyo ni hasara. Njoo kwa mwanaume huyu Yesu Kristo, anamaliza kiu ya dhambi, dhambi zote zinakwisha. Yeye alimaliza kazi zote, alimaliza mateso, alimaliza magonjwa, alimaliza shida, alimaliza matatizo, alimaliza mikosi, alimaliza chochote. Yeye ni jemedari, yeye ana uwezo, yeye ana mamlaka, yeye ni kimbilio, yeye ni Mwokozi. Akija kwako anamaliza shida zote, akija kwako anamaliza mateso yote, akija kwako anamaliza kiu ya dhambi, akija kwako anakubadilisha historia yako, akija kwako Yesu akiingia, nataka nikwambie, unabadilishwa kiumbe kipya, unakuwa salama ndani ya mwanaume Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, aliye Mwokozi. Yesu yupo anayeponya, Yesu yupo anaponya, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo, Yesu yupo. Kimbia baba, kimbia mama, kimbilia kwa Yesu. Njoo akuokoe, njoo akuponya, njoo akuponya, akupumzisha na mateso yote. Acha kuteseka, acha kuteseka. Kwa nini unateseka? Kuna mtu mmoja tunamwombea, tunasema Bwana tukuombee. Jamani, kuokoka. Shetani akikufunga kwenye dini, mpaka Mungu aingilie kati, haiwezekani. Mmoja anaumwa, tunasema Bwana tukuongoze sala toba, sasa hivi unapona, huu ugonjwa unapona. Maana mambo anaelewa, anayeeleza ni mambo ya tofauti, jinsi ugonjwa unavyouma. Nikajua hii ni roho kamili. Sasa tukuombee. Anasema mimi nina dini yangu. Hata hivi nimempigia kiongozi wa dini anakuja. Nikasema haya, huyo kiongozi wa dini alipofika akasala sala ya mwisho. Haleluya, sala ya mwisho Ya kuondoka, kwamba kapumzike kwa amani na dhambi zake zote, aende kwa amani na mizigo aliyobeba, amebebeshwa dhambi, anakwenda kwa amani. Lakini huyu mwanaume anaondoa dhambi, anaondoa mateso, anaondoa shida, anaondoa shida. Huyu Yesu mwanaume ni mwanaume wa ajabu, ni mwanaume wa ajabu. Anakuondolea mateso yote, anakuondolea shida zako, anakupumzisha. Unakwenda salama, unakwenda kwa Baba. Hatunapoondoka duniani unakwenda kupumzika, maana dhambi zako zote zimefutwa, limeandikwa jina lako katika kitabu cha uzima. Haleluya! Lazima jina lako liandikwe katika kitabu cha uzima, uwe salama. Njoo kwa Yesu, mtu aliyemkena, ili uwe salama. Nataka nikwambie, njoo kwa mwanaume Yesu Kristo akupumzisha, akuweke salama, akuweke salama. Njoo kwa mwanaume huyu Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, aliyeshinda mauti, aliyeshinda mauti, aliyeokoa, anayeponya. Njoo akuokoe. Simama hapo ulipo, simama hapo.